Kuchukuliwa na makampuni, watu binafsi kwa ajili ya kuhudumia wateja wao, lakini ukumbi wa mikutano, sehemu za chakula, lakini pia sehemu za mapumziko za wachezaji wetu. Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, design ya uwanja wetu ndio itakavyokuwa hivyo, na hicho mnachokiona mbele yetu ndio uwanja sahihi ambao kwa hatua ya kwanza ya michoro yetu utakwenda kukaa katika ardhi ya Kaunda. Umeona CRDB pale tumewaweka pale, sio bure pale. NMB watakwenda kukaa pale, sio bure. NBC watakwenda kukaa pale, sio bure. Wataalamu wa sasa wa masoko wanakuambia kuna mambo ya naming rights na vitu kama hivyo. Kwa hizi naming rights zitakwenda pia kutupa nafasi ya kufungua milango ya kupata financing katika mradi huu. Ndugu viongozi, mpaka sasa tulipofika tumefika hapo, na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipotualika kuwa klabu ya kwanza kwenda kupata naye chakula cha jioni katika Ikulu, tulipeleka ombi letu la kuomba additional space au ardhi ya ziada itakayokwenda kuongeza facilities nyingine. Ukitazama hiyo picha inakuonyesha hakuna nafasi iliyobaki katika ardhi yetu. Tumepewa maelekezo ya kufanya hili jambo katika taratibu official, ikiwemo za kufanya search kwanza katika hilo eneo, kujua matumizi yake, lakini la pili kuandika ripoti itakayoonyesha mahitaji ya hilo eneo la ziada tunaloliomba, na mwisho wa siku kama Mheshimiwa Rais alivyotuomba tulihudumie lile jambo ambalo alituomba juu ya kijana wetu Feisal Salum, na yeye akasema baada ya hapo njooni na mimi mkae mnipe ripoti, na wakati huo tunampa ripoti, basi na sisi tutapeleka haya maombi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapa progress ya mpaka hapo tulipofika, na hatua zinazofuata ni kama tutafanikiwa kumaliza na kupata hilo eneo la ziada, tutakwenda pia kutengeneza ramani ya ujenzi wa facility hiyo, na mwisho tazama imani kubwa ya klabu ya Young Africans kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mama yetu. Hivyo ndugu viongozi, hatua zinazofuata kama nilivyoziainisha, na baada ya hapo tutakuwa kwenye nafasi sasa ya kwenda kujenga uwanja wetu. Nataka niwahakikishie kupitia uongozi wangu na viongozi wenzangu wa kamati ya utendaji, hatutamaliza muda wetu mpaka tumalize kujenga uwanja wa Kaunda. Mwisho, baada ya kupitia kama nilivyosema ripoti ya kamati ya utendaji pamoja na hotuba yangu, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kutuamini sisi na kutupa nafasi ya kuiongoza klabu yenu. Yale mliokuwa mkiyataka tumeyaleta, makombe yale pale yanaonyesha. Na niseme ya kwamba hatujafanikiwa peke yetu, tumefanikiwa pamoja na nyie mkiwa mnatusupport. Shukrani sana. Viongozi wenu bado vijana, tunapitia changamoto nyingi sana za maadui. Akifanikiwa Mzee Tarimba hivi inaonekana kama
Mwenyekiti kutoka Bunda mjini, Kulwa Ngata, kwa ajili ya kufungua kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, naomba tunyamaze kimya kwa kumheshimu Mungu. Tuombe. Baba yetu, muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo na mamlaka na sifa zote, wewe ni Mungu wa pekee uliweza kutufikisha mahali hapa. Tumesafiri wanao, tumejumuika kwa ajili ya mkutano mkuu wa taifa, kwa ajili ya Yanga yetu. Baba, wewe ni mwema, ni mwaminifu, hukutupungukia, umetuwezesha. Tunakushukuru sana kwa ajili ya baraka nzuri. Tumeona uongozi wote wapo salama, umewajalia afya nzuri na umetupa faraja kubwa kwa ajili ya ushindi tulioweza kuupata. Makombe yote Baba umetupa. Tunaomba kibali tena kwa ajili ya mwaka huu, usajili wote unaoenda kufanyika mwaka huu Baba ukapate kibali tena kupitia kwako. Bariki viongozi wetu, rais, makamu na wajumbe wote, watendee mema. Tupe shauku na sisi viongozi tuliotoka matawini, Mungu tukaendelee.